Kile kipindi ambacho tunatakiwa kuomba sana pasipo kukoma, ulilala usingizi. Hakukuwa na sababu za kulala usingizi, ulitakiwa kuomba sana, sababu kuna kipindi kitakuja, maombi unayoomba leo lazima yakulipe. Na yanakulipaje? Kwa sababu ulikuwa unaomba kwa bidii. Haleluya! Muda wako na utunzaji, unaheshimuje muda? Ndio maana wenzetu akikwambia saa 10, usipokwenda saa 10 biashara imeisha. Halo, unajua kwa nini? Kwa sababu kila muda una kazi yake. So sisi hapa Afrika, so sisi hapa Kristo, ambao sisi hapa kanisani saa 4 kuja saa 5 is okay. Lakini let me tell you, hauna cha kwako hiyo siku, ushapoteza. Kwa sababu ulimwengu wa roho unatambua saa 4, utambui saa 5. Mungu, mbingu inatambua, asema kitakachofungwa hapa wapi litakufa nini? Kwa kuna muunganiko kati ya mbingu na ulimwengu na dunia, kuna mapatano, kuna connection. Si unanielewa? Unanielewa? Kuna mapatano, kuna connection, kuna contact kati ya mbingu na dunia. Kwa vitu ambavyo unavifanya hapa kuna namna vina reflect mpaka kule kwa Mungu. Haleluya. Na ndio maana ufalme wako uje, manake ni kwamba itoke tabia ya kimbingu ishuke kwenye ulimwengu tuliopo sisi ili tufanane na Mungu. Amen. Kwa manake ni kwamba namna unavyoenenda kama mbingu haitambui, manake uko nje ya muda. Na watu wengi tuko hapa, hata kwenye kuomba kwetu kuna vitu tumevipa muda wetu, tumekataa kuishi ambavyo inatakiwa. Sio kama unanisikia vizuri. Unanisikia vizuri sana? Unanielewa? Haleluya. Kama ibada ni saa 4, unapokuja saa 5 una kazi ya kufanya mpaka kuandika jina lako. Una kazi ya kufanya kumleta malaika tena akuandike ili akupe what you deserve today. Haleluya. Kwa nini tunachelewa kwenye kikoba tunawekewa faini? Kwa sababu tunapingana na mambo ambayo vikoba ameweka. Maana ukichelewa kuna vitu tungewahi kutoka tuende kufanya kazi nyingine, nao tunakula muda wa kazi nyingine. Kwa maana yake ni kwamba if ibada yetu ni saa 4, tukija saa 4 dakika 1, maana kitakachokuja ni kwamba kuna neno, kuna kitu litakuwa kipokee saa 4 kamili, nao umekipushi kije ndani ya siku 40.